Mukabi kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba seneta wa kaunti ya Busia Okiya Omtata amewasilisha ombi katika mahakama kuu kupinga uteuzi wa Douglas Kanja kuwa inspekta jenerali wa polisi mpya. Kwenye ombi hilo ambalo mahakama kuu ya Kenya imeidhinisha kuwa la dharura, Omtata amesema kuwa uteuzi wa Kanja unakiuka katiba kwa vile haukuwekwa katika mchakato wa ushindani. Kwa mujibu wa Omtata, Tume ya Taifa ya Huduma ya Polisi ilitakiwa kutangaza uwazi wa nafasi ya Inspekta Jenerali wa Polisi baada ya Koome kuondoka katika muda wa siku 14 na kuwasilisha majina ya watu watatu mbele ya rais baada ya kufanya mahojiano.